Complicated kidogo.
Mhm. Kwa hiyo bana, nikawapa zile hela pale, tukaanza safari ya kufanyaje, ya kuelekea kule.
Mm.
Yaani nakumbuka nilivyozitoa ameziona ziko kwenye bahasha.
Mm. Kwa umewapa kama advance kwanza laki laki.
Ushanielewa vizuri? Ehe, nikamwambia kwamba tukirudi nitawafurahisha, naweza nikawapa hela zaidi ya hiyo.
Mm. Mm.
Na simeshaelewa kwamba mimi naenda kufata nini.
Mm.
Haya, sawa. Sasa mkiniletea uni ni nyie, sinaongea zile kauli za kujihami mapema.
Mm.
Sasa kwenye kuongeaongea pale na silaha nikaitoa nikaiweka pembeni, yani kiasi kwamba wajue mimi sio wa mchezo wa mchezo mchezo.
Yaani sio kawaida. Mm.
Kumbuka ile tukio la kuvutwa kwenye mahindi linanisunguka kwenye kichwa,
Mm.
sina raha, kila mtu nikimwona naona kama ataka nikarue.
Mhm.
Yaani kuna wenge fulani hivi nilikuwa limeniingia kwenye kichwa, baada ya akili yangu haijafanyaje,
Mm. Haijakaa sawa.
haijatulia.
Mm.
Eh, kwa hiyo unamiliki silaha, naambia namiliki silaha. Kwa hiyo mimi nishawaambia kabisa sitaki lawama.
Mm.
Msije mkaniletea ujanja uko mbele, kisa mimi naona mtoto wa kike mweupe mlaini mlaini, nitampiga mtu risasi ya kichwa na mwaga ubongo pale.
Mhm.
Twendeni mkafanye kazi yangu.
Mm.
Hamtaki niambieni. Tumeenda tunapiga story, tunapiga story. Oh, mimi nishi sasa mmoja anapiga story anakwambia kumbe ni jambazi mwizi.
Mhm.
Hata anapiga story anahadithia, lakini mimi ananipa pressure kwenye roho yangu na zile hela ambazo zipo pale kwenye nini, kwenye nani mbele ukipafungua hela ndio zipo.
Mm.
Umeona, tumeenda tumefika kule usiku, tumefika kule kama tumetoka pale kama saa 9, tumefika kule kama saa 2 saa 3.
Mm.
Nikaambia hii hailali, sasa hivi ndo tunaelekea eneo husika, tunaenda kufukua.
Mm.
Hasa kwa muda ule gari mimi sikuiweka mbali kama nilivyoiweka mwanzo, in case tukiwa tunarudi lisije likatokea jambo kama lile.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo gari imepakiwa kama hapa pa kutembea ni pafupi kwenye hilo shamba pale.
Mm.
Tumefika paka pale, nikamwambia kaburi lenyewe ili hapa, hamna tochi, hamna nini, fukueni, vunjeni, fanyeni mtakavyofanya, mimi nifanye jambo langu.
Mm.
Kweli sasa wale wakaka wale walikuwa ni wajanja, sio kama yule nene yule Jim Master yule, wakajua kabisa ili linatakiwa lichimbuliwe upande, likiisha chimbuliwa upande hapa panafanyaje, panafanya kama kufunuliwa
Mm. Mm. Mm.
na haikuchukua kweli, haikuchukua muda, wamepekenyua pembeni kiasi kwamba sasa unapopapekenyua udongo unarudi ndani ya kaburi,
Okay.
unamegua, yani unamegua ili upate sehemu ya kufungua, kama utaka kufungua soda ile yote, na lazima ichimbe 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 kwa kuingia ndani ili ivute kisude nje.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo na wenyewe ndio walikuwa wanafanya hivyo, wako fasta, wana maidia, yani wako fasta, kazi wanaielewa hapa na pale, wamechimbua wamechimbua wamechimbua, hata imefika sehemu lile dude la juu hilo lilokwamba limetandikwa kama zege likaanza kucheza, yani kama linaanza kufunguka.
Mm. Mhm. Mm.
Alafu sio kama tunavyoona makaburi ya kwenye movie eti unalisogeza hivi linafunguka, hamna, lile limesokotwa kama nini, kama chemba au kama kisima kinavyookwa juu.
Ndio, ndio.
Wameng'ang'ana pale, wameng'ang'ana pale, wakaanza kutoa. Sasa walivyoanza kutoa, kama nilivyokuambia, ile kaburi halijajengewa kuanzia chini, hata si kuna ule udongo wa kaburini wa kawaida.
Mm.
Kwa hiyo pakaanza kufukuliwa, panaanza kufukuliwa, pamefukuliwa, pamefukuliwa, wanazidi tu kufukua.
Mm.
Hasa ikafika sehemu ile kaka mmoja anasema kaburi la kawaida haliwezi likawa lina urefu huu.
Mm.
Hapa tumeisha wanakwambia si kaburi sijui ni futi 6 sijui.
Mhm. Hilo lilikuwa zaidi.
Sasa walivyoendelea
Hilo lilikuwa zaidi.
Yaani wanakwambiaje, hili sio kaburi, sio kaburi.
Mm.
Kaburi la kawaida haliwezi likawa refu kiasi hichi.
Mm.
Yaani watu washaingia waonekani kabisa, lakini bado wanaendelea kuchimba, hamna dalili ya jeneza, hamna dalili ya maiti.
Mhm. Mhm.
Shamfahamu eh?
Ndio.
Yule kaka akasema sio kweli, kaburi la kawaida haliwezi likawa lina urefu huu.
Mm.
Yaani hapa hamna kitu kama hicho. Nakumbuka unajua ukichimba sehemu ambako palichimbwa siku za karibuni alafu pakafukuliwa, udongo wake unakuwa ni mwepesi kutoka.
Mm.
Sijui iko kitu nakielewa,
Tayari panakuwa palaini.
panakuwa pale, lakini ukichimba sehemu ambako ndo mara ya kwanza kupachimba
Mm.
panakuwa pagumu. Kwa ule udongo mwepesi wote ambao ndio inatakiwa iwe eneo la kaburi ulishatoka.
Mm.
Sasa wanaanza kuchimba sehemu ambako ni papya sasa,
Mhm.
maanake pale maiti haipo.
Mhm.
Unanielewa vizuri?
Mm.
Maiti haipo.
Mm.
Ikafika sehemu ile kaka akagoma kabisa, akasema hiki kitu hakiwezekani, hapa hamna maiti, kwa sababu hata udongo tunaanza kuchimba sasa hivi udongo mgumu.
Mm.
Umeona? Mimi nikamwambia hamna maiti kivipi?
Mm.
Hamna maiti, yani hamna, ni shimo tu ambalo limefukiwa.
Mhm.
Wakatoka, walivyotoka pale tukarudi kwenye gari tumekaa. Kumbuka tulibeba vitu vya kula kula kunywa na wenyewe si watoto wa mjini mjini hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Wamekaa pale kabisa, tusiendelee kupaki maeneo haya, tuondokeni sehemu nyingine. Tukawa tumeondoka tumekaa. Wananiambia dada, una uhakika pale kazikwa huyo mtu? Nikamwambia mimi nilionyesha tu kaburi, lakini sikuwepo kwenye msiba kusema nilishuhudia.
Mm.
Mimi niliambiwa tu huyo mtu alioletwa juzi kazikwa pale.
Mhm.
Tukakaa tukapiga stori kwenye gari mpaka pakapambazuka.
Mm.
Akaniambia sasa hapa tunafanyaje? Akasema hapa sisi wanaume ndo tushuke tuwaingie ingie watu wa mtaa huu.
Mm.
Wewe tulia hivyo hivyo, kwa sababu tunasema si juzi kilikukosa kosa kitu gani? Maanake kuna watu wana idea yako,
Mm. Ya- Yaani yaani au majamaa wako na plani.
yaani kuna watu kama yaani wana plani, yaani wana plani sisi, yaani hapo kumbuka, yaani wameziona zile, yaani kwa watu wana
Mm. Na wewe ume- na wewe na wewe umewaahidi kwamba utawapa zaidi kama wakifanya kazi.
Nimeshaambia kwamba kazi yangu ikienda vizuri nitawafurahisha.
Mm.
Umeona eh? Sasa kumbuka unajua kuna maisha fulani hivi mtu anatoka tu anaenda zake labda Mbezi pale anazingua zingua mpaka inafika jioni anarudi kwake.
Mm.
Labda unakuta kaambulia kiasi fulani 10,000, 5,000.
Mm.
Unaelewa? Sio unajua watu wa vile afu nakuja kumpa hela tu ya ghafla pupa hii hapa.
Amechangamka.
Mhm. Alafu na mtu anakwambia kabisa wewe mimi sister mimi sikuachi wewe. Utanipa issue mimi hata da utanirudisha mjini. Wengine washakuja da washachemka wamerudi.
Mm.
Kwa hiyo mtu anajua kabisa hata kama mtu nikifanya naye jambo hili sio mwisho wa mimi kujuana naye. Yaani anatengeneza uhusiano mzuri.
Okay.
Ushaona watu wa hivyo eh?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wale wakawa wana plani kwamba sasa inabidi mmoja au wawili wao ndo watafute namna ya kujua kilichoendelea pale.
Mm.
Sasa saa hizi wananipigia simu wananiambia mimi nimeshindwa kuondoka. Sasa kumepambazuka siku ya pili, mimi nilitegemea utashapanda gari sijui ndo ya saa 12, saa 11 huyo arudi Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Kanipigia simu najua upo kwenye basi, akaniambia mimi nimeshindwa kuondoka.
Mhm.
Nikamwambia umeshindwa kuondoka vipi? Nimeshindwa kuondoka, nikiwaza kukuacha napata shida, siwezi mie kuondoka.
Mm.
Nikamwambia ehe, kwa hiyo akaniambia mimi bado nipo hapa nimelala. Nikamwambia "Hmm." Haya, akaniambia hebu nielekeze hivi, niambia kuja huko nipande gari zinaitwa za kwenda wilaya gani? Nikamwelekeza.
Mm.
Basi utakuja kunichukua hapo wilayani. Nikamwambia nitakwambia.
Mm.
Akaniambia niambia kabisa, mimi nataka kurudi.
Mm.
Nikamwambia njoo mpaka wilayani, ukishafika kwenye hiyo wilaya utaniambia, kwa sababu na sisi tupo huko kwenye kijiji.
Mm. Mm.
Basi wale wakaka wakashuka wakaenda kuzuga huku na kule, wanawatiatia watu 5,000 5,000, 2,000 2,000.
Mm.
Wale unajua kijijini kuna wale watu walevi wa asubuhi,
Mm.
wanakuta washalewa nini, wanunulia nunulia sigara hizo pombe zao hizo
Mm.
kwenye story story. Sasa watu wakawa wamepata taarifa, kumbe wale wamewekwa kwenye, yani ule mama alivyofariki kwenye mazingira hayo ya kutatanisha, alihifadhiwa kwenye ghala,
Okay.
ile sehemu ambako wanahifadhi ghala la chakula. Unaambiwa mtu akifariki kwa mila zao huko, unaposikia mtu akifariki kwenye mambo ya ambayo hayaeleweki, sijui nini, wengine wanamtia kwenye ghala, wengine wanamtia kwenye nyumba anayokaa mzee. Yani kuna vitu vingi vingi vya ajabu. Sasa kuna dude fulani hivi ambalo vyakula vinawekwa, mahindi wakivuna wanatia, sijui vitu gani wanatia.
Mm.
Kwa hiyo yule kahifadhiwa mle, wanatoa kila kitu wanamuhifadhi mle,
Mm. Mm.
umeona?
Mm.
Anakuwa analiwa taratibu, anaoza taratibu taratibu mpaka anaisha,
Mhm.
umeona?
Ndio.
Na wanavyokuambia kuna makabila mengine ambayo si ndo watani, si ndo wanaita watani wao, sijui ni makabila ambao wanachuki nao. Wakishapata msiba kama ule, unaambiwa wanaita sherehe, yaani baada ya kuzika wanaita sherehe.
Mm.
Wakishaita sherehe, wakipika kile chakula, wanachukua ile nyama ya marehemu wanachanganya kwenye chakula, wanapakulia hao wa kabila lingine.
Au watani.
E, so watani sijui unaambiwa sijui kama sijui kabila ambalo sijui ni wagomvi wao wenyewe. Yaani kuna stori nilizisikia sikia, lakini ubara kwa sikumbuki vizuri, lakini kuna kitu kama hicho kiasi kwamba nyie mkiisha kula kule, mkirudi kwenye kabila lenu, unaambiwa watu wanakufa ovyo ovyo.
Mm.
Basi wakawa wamekuja na ile taarifa, sijui gala niko sehemu fulani sehemu fulani. Nikamwambia sasa hapo mnaingiaje?
Mm.
Mnaingiaje kwenye hilo sehemu sisi tumpate huyo mtu? Kwa sababu huyo kaka mmoja akasema, akanauliza, kwani mchumba unamtaka marehemu wote wote, unamtaka nywele na kucha?
Mhm.
Yaani unajua mtu anapokuuliza unajua hii namba chafu, unajua eh?
Mm.
Unajua hawa sio wajukuu wa Mtume.
Mm.
Hawa kabisa sio wajukuu wa Mtume, wana salia Mtume kabisa. Akaniuliza wewe unamtaka marehemu wote wote au unamtaka nywele tu na kucha? Nikamwambia nywele na kucha.